Ona uchawi, uchawi uko and it works. Mimi nimewahi ona mtu ambaye nilikuwa nampenda zaidi akiwa anazungumza kiuchawi tu hivi, na anazungumza vitu ambavyo hata wewe ukiona. Na mwenye anasema uchawi haiko, uniambie basi wale wenda wazimu ambao wanapatikana kila mahali, wale ma street children wenye wajielewi wanapatikana kila mahali, na ni watu walizaliwa na wazazi na walikuwa na akili timamu. So guys, everywhere you are, we need prayers. Officer Fred need your prayers. And actually with me right now, I'm in church na niko katika maombi kwa sababu ya afisa. Because that guy is ruthless. Ni mtu ambaye anaweza fanya kitu chochote chenye anataka. Na mimi siwezi nikakuwa recruited na mtu kama yule. Hiyo hata kama ni kazi sina, wacha hiyo kazi kae. Naweza kuja hata kwa mafans wanipatiange kila siku 100 na nikule. It is not easy. Kama mimi nimegonjeka na hata nikashindwa na hata kununua dawa zingine hapa sijanunua mpaka saa hii. Ningekuwa na opportunity kama hiyo niende, heri nikae bila, kwa sababu mimi saa hii the level ambao nimefika na my investigations ni kinini tu kidogo tu hivi na nimwambie, bwana afisa fanya hivi, si ufanye hivi, tuachane na hii kesi na tumalize, atanipatia chochote ninachotaka, lakini siwezi. I cannot sell my soul to the devil kwa sababu ya pesa. Mimi sasa hivi I've not even paid some of my bills katika hospitali. Dawa sijapewa zote kwa sababu sijalipia. Ndio unapata mtu bado anasema kwamba nimehongwa. Nimehongwa, hiyo pesa nilihongwa iko wapi? Si ningelipa hospitali. So guys, it's a very high time tuombe ni kwa sababu ya our senior. Tuombe kwa sababu ya Fred. Because it isn't easy the way mnaiona. Hiyo kitu ni zaidi ya investigations. Although I want to assure you ya kwamba in my investigations siku yenye mtaanza kusikia arrests zinafanyika, zitafanyika mpaka watu wenye hamkuwa mnajua kumbe pia walikuwa linked in such cases. That is why this is not the right time ya watu wa ku-analyze negativities. This is the right time tushikaneni mikono kwa pamoja na tuende katika maombi na tushinde. Mimi, I always believe in the power of prayers. It's only that I came in the capacity of an officer. But I want to tell you that when it goes to spiritual matters also, I'm not a joke. I know my God loves me, and spiritual battle, hiyo ni kitu tena haiwezi niweka chini. Mimi nimeona miujiza mengi, nimeona Mungu akitendea watu kupitia kwa mikono yangu. God using people, using me into healing, God using me in miracles. I've seen even children that have been given birth as a result of God's servanthood in me. So mimi sitashtuka. Wewe mwanaume, ikiwa umeona uko sawa na ukatumia nguvu zako katika kumroga mwenzangu, I wanna tell you I'm coming. Hata kama sijafeel vizuri, nikipata tu jinsi ambavyo nitalipa hizo pesa za hospitali na nipewe the right medications zenye zitanipa nguvu ya kutembea, I'm coming for you. Mimi hautanishtua na waganga, hautanishtua sijui na mavi ngumu. Ni mavi ngumu kiasi gani yenye haiwezi hata mwagiwa acid na inyooke?
Siku moja Petero akauliza, is there anything that is impossible with God? Kunaye kitu ngumu? Hamna kitu ngumu mbele zake Mungu. Kama mtu ambaye amekufa siku 3 na akazikwa mpaka akaanza kunuka, huyu ndiye mtu ambaye Yesu Kristo mwenyewe alimfufua. Sasa wewe tu mganga ambaye yuafa, mtu ambaye hata kuishi kwako pia wamtegemea Mungu, unaweza mshtua nani? So guys, you just pray for me that I get the right resources, nipate hiyo pesa ambayo nitaenda kulipa kwa hosi, na pia nipewe dawa yenye nifaa nipewe. Juu hiyo dawa I think kitu ilifanyika ni ya kwamba I've never been into Lamu, na huyo daktari aliniambia Lamu inakuanga na malaria ingine mbaya sana. Hata saa hii mdomo wangu hauko sawa, niliambiwa lazima nikaweze kupewa dawa ya, I don't know, ya appetite, vitu kama hivyo. So kama kuna mtu anaweza onelea hapa mwenye atani watch ya kwamba anaweza nitumia kitu nione venye nitafanya. Mimi sitasema ngapi, hiyo itakuwa ni kujipenda sana na akina Devu wako katika shida. Mimi, whatever that will be found, whatever that will be there, I will just but appreciate. Yeah, if there is anybody who thinks that they can support, I will really appreciate. Ndio pia nipate nguvu kama ni ya maombi, kwa sababu sasa this thing now it is more of spiritual than investigative. So I will have to relinquish my position of an officer and I get to the position of prayer, because everybody, awe ofisa awe nani, waliumbwa na Mungu na wanafaa muabudu Mungu. So mtu ambaye kuniambia kwamba I can never be spiritual, huyo ni mtu hajui kitu anasema. Na this one was the plan of OCS all along, kuweza kuleta this confusion. Ana ujue ya kwamba hawa watu waganga wa Illuminati, hawa watu wa giza, they always know the people they cannot attack. They always know the people hawawezi wakaguza na dawa zao. Mimi hawawezi niguza na dawa zao. They cannot. Maybe they walijaribu na wakaona kwamba badala ya mimi kugeuka mwenda wazimu, wakaona mimi ni kugonjeka tu, niligonjeka kidogo. I saw this spiritually wakati ambapo niliona kwamba mwenzangu alikuwa ananiambia mguu hauwezi kanyaga chini. So guys, let's continue in prayer. Let's pray, let's pray. Na pia kama nitapata uwezo wa kununua dawa na ku clear my bill. I've been in the hospital for now a week. Tangu tutoke the last live nilikuwa nayo kwa senior. Nilifurahia tu, nikafurahia tu, ukapata wengine nao doing analysis za bure, analysis za ujinga, analysis zenye hazina base. Kwani mimi ni nini hiyo nilipata mpaka ya kwamba furaha yangu yenye nilikuwa nayo yote ilikuja ikaisha? I was attacked instantly there. Nikajihisi nikana kwamba ninaisha. Na siku hiyo niliadmitiwa. Nikaongezwa maji. Nikadungwa mpaka na ile sijui wanaita hiyo dawa ya pain, because I could not, singelala.
Na ninaelewa ya kwamba akina Dave pia hawana pesa. Sasa hii bado tuko na makoti, bado kuna macourt cases ambazo zipo, bado shida zingine ndizo hizo zinaongezeka. Support base ni funds tu. Unaona, that thing is really, really, really tiresome. And that's why there are some battles we must win through spiritual warfare, not even finances. So if there is anyone who is in a position ya kwamba anasema, "Officer Dennis, we believe in you and we trust in you that you love Senior Dave. We want also to support you in paying the bill." Bill yangu ya OC ilitoka kitu 12,800, I think 12,800, kwa sababu kuna vipimo hizo, kitanda na kadhalika. Then dawa niliandikiwa dawa za 8000. Alafu sasa hiyo appetite nikiongeza ya 1500, so dawa ni kama 9500. So it's a lot of money, sio pesa kidogo, na siwezi enda kuburden Senior Dave ya kwamba, "Oh, nipe hii, nipe hii." Hapana, because huyu mwanaume ameona, huyu mwanaume ameteseka, huyu mwanaume anapigana vita yenye wanaume wengi wangesha give up, na ninamheshimu kwa sababu ya hilo. Na ndio maana watu wowote wale ambao wanajaribu kuniharibu na yeye, they will not. I'll give you my next step once I recover. I'll give you my next step once nimeclear those bills na kadhalika. So you can always subscribe, like, and also if you feel that you want to support me, please do support me. Mimi sio rahisi niombe, lakini ukiona nataka naomba, ni hii mambo ya kuenda public ndio imefanya sasa I must also serve you guys publicly bila maswali kuulizwa. Thank you so much and God bless you. My number is just pinned down there. So if you wanna send something, please just send it. I will appreciate and God will bless you.